Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu na kumshuhudia matendo makubwa ambayo ameyafanya katika mwezi huu. Mwanzo kabisa wa mwezi ilikuwa tarehe 2. Mamangu alinipigia simu. Alikuwa ni mzee, alinipigia simu. Aliponipigia simu mzee akaniambia mama anaumwa, lakini tunaenda hospitalini kupima ugonjwa uonekane. Nikamwambia baba, nahitaji nizungumze na mama mwenyewe. Huwezi kuamini. Akampa simu mama. Alipompa simu mamangu, hata kuongea alikuwa hawezi. Yaani alikuwa anaongea kwa kujikaza sana. Nikamwambia mama, umeanza kuumwa lini? Lini? Akasema kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7 mpaka hivi sasa tarehe 2 leo naumwa. Na tumeenda hospitalini kwenda kupima ugonjwa tuuone. Nikamwambia sawa mama, nimeshakuelewa. Ila sasa nataka nifanye kitu kimoja. Mimi sasa hivi nimekuwa namwamini sana Mungu wangu ambaye ni Yesu Kristo. Nataka nitumie imani yangu kupitia madhabahu ya Elohim ya Nabii Oliver na utapona. Akasema huyo ni Mungu wa aina gani ambaye yeye anaweza akaniponya mimi? Maana mimi nimeenda hospitalini ananiambia ugonjwa siuoni. Yaani hamna ugonjwa wote lakini mimi naumwa. Nikamwambia mama, naomba iache, hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe ataifanya. Sasa baada ya kuambia ile habari, nikakaa sana nikaanza kulia. Tena nikajifungia chumbani, nikaanza kulia. Nilipolia sana, Mungu akasema hebu muombee sana mama yako maana ana vita ya kifamilia. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Baada ya kumaliza, nikampigia tena simu mama, nikamwambia mama, kesho, yani sio kesho utakuwa mzima. Akasema sijui kama itakuwa kweli. Nikamwambia hiyo ni kweli, ishatokea, imeshakuwa hivyo. Asubuhi kulipokucha, yeye mama yeye alikuwa mtu wa kwanza kunitafuta mimi kwenye simu, akaniambia nimepona mwanangu, nimetoka nje.
Pigia Yesu makofi. Akapona mamako.
Akapona kabisa. Na pia wakati anaumwa kuna mdogo wangu wa mwisho anaitwa Musa. Huyo naye akiwa anaumwa mama, yeye naye lazima aumwe. Alipokuwa anaumwa mama, ilipita kama siku moja, siku ya pili naye akaumwa. Sasa nikaunganisha maombi ya familia, familia nzima. Nilipounganisha familia nzima, katika familia yetu kuna mmoja waga analeta vita sana katika hiyo familia yetu, kutupiga vita sisi. Lakini baada ya maombi nikatuma moto kule. Nilipotuma moto, mama alipopona na mdogo wangu alipopona, kuna mmoja akamwambia mama ambaye wewe ambaye waga anaichezea familia yetu, akasema yule mtoto wako aliyepo kule, I said anatutesa sana. Sasa mama aliponiambia yale maneno nikajiuliza ametutesa kwa nini? Nikasema sasa hiki itakuwa ni Mungu anajua alivyo ameenda kufanya kitu kule. Sasa wewe fikiria, niko kwenye hii madhabahu ya Elohim, lakini moto unatuma unaenda mkoani Songea na unafanya kazi. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu, naamini Mungu katika kupitia mimi ataokoa familia yangu, na Mungu ameshanionyesha matendo makubwa mbele ya familia yangu. Asanteni sana, napenda.